Kwa taarifa ambayo nimeipata, kamati ya Simba ya usajili imevunjwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimejadiliwa pale ni kutokana na matokeo. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na kamati ya usajili ya Simba hawakuwa na viwango vya hivyo kutokana na quality ya Simba. Kwa hiyo imevunjwa, ambayo mwenyekiti wake nadhani wa kamati alikuwa ni Crescentus Magori. Timu hii ndio Simba mbovu sana kushinda simu zote. Misimu yote. Simba hii naweza kusema ndio Simba bora kuzidi misimu mingine yote ambayo Simba ishawahi kufika. Kwa sababu Simba ipi ambayo ishawahi kufika fainali? Sasa bodi ya ushauri wa Simba walivyowakutanisha wakaona namna pekee ya kufanya. Wakasema sasa tunataka tupate mapato na matumizi, hesabu ya mapato na matumizi kutoka kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ni shauri ni kitu kizuri ambacho amekifanya, ni kwenda kuifanyia kazi ushauri ambao amefanya bodi ya ukurugenzi ya Simba ni nzuri sana. Lakini sio kwamba Simba amefeli kiasi ambacho nazungumza. Shida ni kwamba kufungwa na Yanga ndo kumefanya Simba wachanganyikiwa zaidi, lakini sio kwamba Simba amefanya vibaya. Sio wengine na kamati ambayo itaenda kusajili wachezaji iwe mpya na iwe na maono makubwa tofauti na maono ambayo wamepita. Umeelewa? Kwa hiyo kamati, taarifa ambayo nimezipata itaenda kuvunjwa. Kitu ambacho za ndani nimezipata kabisa, wamefikia mwafaka wa kukubaliana na kuziondoa tofauti zao. Yale ambayo yalikuwa yanagusa hizo kingo mbili, kingo ya mwekezaji na kingo ya upande wa mwanachama kwa maana ya Mangungu pamoja na Mo. Tayari mpaka kikao kinaisha, mambo yalikuwa yako bie, wameshikana mikono, wameongea, sijui ya nini, yameisha. Atmosphere ya Simba inaanza kutulia sasa, kwa sababu sintofahamu ambayo hii ingeendelea. Yaani mimi niwapongeze sana bodi ya ushauri ya Simba, imeliwahi tukio kabla halijawa la moto, sababu lishaanza kuwagawa hata mashabiki wa Simba. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa upande wa Mo, kuna upande wa mashabiki walikuwa upande wa Simba.
Kuna Mr Black and White kuizungumza michezo bana, kubwa zaidi hapa ni yanayoongeleka ni ya kimichezo. Bana, Mr Black and White, kwema ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Bana kwema, si upande wako?
Mungu ni mwema.
Bana, kitambo sana hatujaonana.
Hatujaonana, naona leo umenikumbuka.
Mapema. Bana, kubwa zaidi ni ya kimichezo. Ukiangalia kipindi cha nyuma bana, Mr Black and White uliongelea kuhusu kikao cha mwekezaji wa Simba Sport Club na bodi ya ushauri. Na kikao kilifanyika, baadaye ukatoka na kusema yaliyozungumzwa katika kikao hicho. Lakini jana pia tumeona bana kikao kimefanyika, lakini mpaka sasa haujatupa zile za ndani ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye kile kikao. Bana, leo nimekasema ngoja nikutembelee kuongelea makubwa ambayo yalikuwepo katika kikao hicho. Bana, unaweza kunipa kidogo za ndani kuhusiana na hicho kikao?
Oya, kwanza kabla sijazungumza yote, kwanza nimshukuru Mungu kwa afya, kwa uzima na afya, kuamka asubuhi, mchana mpaka kufika wakati huu ni jambo kumshukuru Mungu kwa mzima. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Ndio maana mimi naomba kila siku. Unajua hata hizi kazi unazozifanya hizi pia sio kwamba watu wanafurahi mtu ukizungumza ukweli au ukitoa maoni yako, kuna watu wengine inaweza kawagusa isivyo sawa sawa, lakini maoni umetoa, mwingine anaweza kaona kama adui, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swali gumu, lakini ngoja niseme.
Pate kidogo lakini kashikashi hivi unavyoongea ukweli kuhusiana na klabu ndani ambayo yanaendelea, upate shida kweli? Maana ni hatari.
Of course shida ipo, yani ukizungumza kitu usitegemee kwamba kuna kila mmoja atakubaliana na wewe. Umeelewa eh? Kuna baadhi ya watu wasikubaliane na wewe kwa sababu unajua unapozungumza ukweli, ukweli wote ule, yani dunia nzima haitaki watu wa kweli. Watu wa kweli ndo wanaotangulia sana kufa kuliko watu waongo. Yani watu waongo wana survive. Kwa hiyo nikwambie kabisa yani tunapata changamoto. Yani of course mimi ambaye naamua kuzungumza ukweli napata changamoto. Hata nikizungumza mawazo yangu au maoni yangu ya ukweli, sitaki kumuumiza mtu. Lakini kuna watu wengine ambao huwa hawayafurahii. Kuna kiongozi mmoja wa Simba mara baada ya kutoa, umezungumza, nilitoa taarifa kwa kwamba kutakuwa na kikao cha bodi ya wakurugenzi na bodi ya ushauri mbele wa Simba ambacho kilikuwa naenda kuzungumza kuhusiana na mambo ya klabu. Nikazungumza, baadaye nikaja baada ya kufanya kikao nikatoa hiyo taarifa na yale ambayo yalikuwepo mle ndani, za ndani kabisa nikazitoa. Kuna kiongozi mmoja wa juu kabisa wa Simba, viongozi wale wa juu kabisa wa Simba na wajua wale, kanipigia simu. Bwana vipi, mbona kuna hiki, mbona unaongea hiki mara hiki, wewe ulikuwa kwenye kikao, umepata wapi hizi taarifa? Si nini nini nini. Kaambia kwani hizo taarifa ni za uongo?
Kama za uongo hebu thibitisha kama za uongo. Kama sio za ukweli hebu niambie. Hata kama za ukweli wewe kwa nini unazitoa? Si nini? Nikamwambia mimi kazi yangu ni mwana habari. Kwa hiyo mimi nitatoa taarifa ambayo ninaamini imetoka kwenye chanzo cha ukweli. Hata kama sio za ukweli una nafasi pia ya kukosoa, ya kusema hizi sio za ukweli. Unajua watu wataka kutufumba waandishi wa habari tusiwe na nguvu ya kuongea au kutoa zile stories za ndani. Kazi ya mwandishi wa habari ni kusaidia taarifa ambazo watu hawajazipata, tunasema za ndani, lakini wanasema kuna taarifa pia za kiuchunguzi. Sawa, eh? Yaani mwandishi wa habari lazima ujishughulishe kuzipata za taarifa kutoka vyanzo tofauti, na unajiridhisha kweli ni kweli au sio kweli, kwa sababu hata wao watu ambao wanakupa hizo taarifa pia wanakuwa na nia nzuri ya kile ambacho kinatokea. Umeelewa? Kwa hiyo ikanijia juu kiasi hicho, lakini mimi nikamwambia, unahisi mimi nimekuonea? Neno aliloliacha jamani, hatari hii kazi tunazozifanya sio kazi ndogo. Asema utalipa kwenye hili. Kwa kama chukua neno kwamba nimetishiwa. Nilitishiwa, lolote linaweza kanikuta, lakini madam mimi sisemi kwa kumuonea mtu, sifanyi vitu vya uongo na vitu kama hivyo, nina amani tu kabisa. Lakini yote hayo yanatokea, mtu mwingine anakuja na jaziba na vitu kama hivyo. Lakini umezungumzia kuhusiana na kikao hiki cha mwisho sasa, maana yake kitoka kikao ambacho waliitwa bodi ya wakurugenzi ya Simba na bodi ya washauri wa Simba kakutana. Kikao ambacho kilihusisha mwekezaji kwa maana Mo na bodi yake ya ukurugenzi pamoja na upande wa washauri ambao iko chini ya jaji mstaafu Thomas Mihayo ambaye kwa upande wa Simba yuko kwenye bodi ya washauri. Ilikutana kweli na ikawa na vitu ambavyo nikwambie za ndani kabisa kutoka kwenye kikao.
Tupe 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 Mr. Black and White.
Za ndani kutoka kwenye kikao, ndakupa chache. Zingine Simba wenyewe nisimalize vitu vyote ambavyo nataka kuzungumza. Za ndani, kama zitakuwa sio za ndani basi wenyewe atakanusha. Lakini kwenye vyanzo ambavyo nimezipata ni za zilizonyoka kabisa kama rula. Cha kwanza ilikuwa ni mvutano ambao ulikuwa kati ya Mangungu, taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba kulikuwa na malalamishi kwamba mwekezaji alikuwa hatoi pesa. Na upande wa pili ni mwekezaji ambaye alisema kwamba anatoa pesa zinatumika vibaya. Kwa hiyo bodi ya ushauri ya Simba wao walikaa katikati, na ndio maana walikutana na mwekezaji wakapata maoni yake kwa heshima yake, akatoa moyoni mwake kitu ambacho kina, kwa sababu tuhuma zishatoka, itabidi wamuite yeye waangalie kweli katika hivi vinavyozungumzwa vinasemaje, naye akajitetea, naye akawapiga watu, kitu ambacho kienda kuwaibua watu wengine pia kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye akaja kutoka na kusema kuna matumizi mabaya ya pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walivyoenda kukaa kwenye kile kikao cha bodi ya ushauri ya Simba, ni kama hoja ya kwanza ilikuwa ni kushawishi, kwa maana kuwepo na suluhu ndani ya pande hizo zote mbili, kitu ambacho nakiri kabisa, kitu ambacho za ndani nimezipata kabisa, wamefikia mwafaka wa kukubaliana na kuziondoa tofauti zao, yale ambayo yalikuwa yanagusa hizo kingo mbili, kingo ya mwekezaji na kingo ya upande wa mwanachama, kwa maana ya Mangungu pamoja na Mo. Tayari mpaka kikao kinaisha, mambo yalikuwa yako bie, wameshikana mikono, wameongea, sijui ya nini, yameisha. Lakini kutoka hapo pia usuluhishi huo ukazalisha kitu kingine, ni mijadala ya Simba inatokaje ilipotoka. Kwa hiyo wana Simba nawapa hizi ni taarifa ambazo wao kama viongozi watakuja kutoa taarifa rasmi. Kama mwandishi wa habari ambaye naweza kaa pia na uchunguzi wangu na platform ya kuweza kuzungumzia na vitu kama hivyo. Taarifa ambayo mimi nimeipata ni kwamba kwanza wakaenda kwenye swala la kukavunjwa kamati ya usajili. Umeelewa? Ikavunjwa kamati ya usajili. Kamati ya usajili ya sasa hivi ya Simba, kutokana na matokeo yaliyopita sasa hivi wameenda kuivunja. Kwa taarifa ambayo nimeipata, kamati ya Simba ya usajili imevunjwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimejadiliwa pale ni kutokana na matokeo, wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na kamati ya usajili ya Simba hawakuwa na viwango vya hivyo kutokana na quality ya Simba. Kwa hiyo imevunjwa, ambayo mwenyekiti wake nadhani wa kamati alikuwa ni Crescentus Magori.
Imevunjwa, ina maana itaenda kuundwa tena. Ina maana inaenda kutafuta watu wengine wapya, ina maana wanaweza karudi wengine baadhi, wengine kavunjika na utaratibu mwingine. Malalamiko ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wako ndani hawana quality, itabidi waje wachezaji wengine, na kamati ambayo itaenda kusajili hao wachezaji iwe mpya na iwe na maono makubwa tofauti na maono ambayo wamepita. Umeelewa? Kwa hiyo kamati, taarifa ambayo nimezipata, itaenda kuvunjwa. Kwa hiyo hicho kitu cha ngapi?
Ni umeenda kwenye cha pili.
Hicho kitu cha pili. Kwa hiyo uvunjaji wa hiyo kamati unaenda kufanyika muda si mrefu. Na kitu kingine kilikuwa ni kamati kuvunjwa. Kitu kingine ni kuhusiana na mapato na matumizi ya Simba. Kutokana na hoja ambazo zilitokea, hoja nyingi tofauti kuhusiana na mambo ya pesa. Sasa ili mambo hayo yakae sawa sawa, lazima kuwepo na usawa wa hivi vitu. Kama za ndani ambazo mimi nimezipata, mimi ni upongeze uongozi wa Simba kwa hatua ambayo wamefikia. Kwa sababu kupitia kamati ya ushauri inaonekana sasa imefanya kazi yao ambayo ni positive. Kama wasingeweza kufikia hiyo hatua, mvutano ulikuwa ni mkubwa sana. Unapozungumzia fedha, unazungumzia mgogoro ambao hauwezi kuisha kirahisi kwenye fedha, sio? Kwa maana upande wa Mangungu ndo walikuwa wanasema kwamba pesa itoi kutoka kwa mwekezaji. Hiyo taarifa sio kwamba imetoka sasa hivi. Kuna kipindi pia kutoka kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alikuwepo CEO nani aliondokaga, naye ilisha kuzungumzwa kwamba pesa itoki. Nadhani kutoka kwa Barbara na CEO mwingine pia ilizungumzwa hivyo kwamba mwekezaji atoi mzigo. Kwa inawezekana mwekezaji atoi mzigo kwa wakati. Hiyo ilikuwa ni hoja. Lakini mwekezaji naye alitoa opinion zake kwamba kuna watu ambao na matumizi mabaya. Ishike hiyo, hizo ni za ndani ambazo zinazungumzwa. Wao hawajatoka kuzungumza. Wakija wenyewe kutoka kuzungumza, maana hizi ataziweka wazi au wasiziweke wazi taarifa. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya bodi ya ushauri ya Simba kukutanisha hizi pande ili kuleta solution juu ya hili jambo kwa pande zote mbili. Kwa maana Simba inahitaji kuwa na umoja ili ifanye vizuri. Kama kutakuwa na mvurugano hakuwezekani kufanyika chochote, kwa sababu mwekezaji kunahitajika pia awe na sehemu ya akiwa comfortable, sawa. Lakini upande wa mwenyekiti lazima ahakikishe upande wa wanachama wake nao wanapata taarifa iliyo sahihi na kwa nini hiki hakijafanyika hivi. Kwa kama pesa itoke, lazima mwenyekiti atasema tu pesa itoke au kuna 1 2 3. Sasa bodi ya ushauri wa Simba walivyowakutanisha wakaona namna pekee ya kufanya. Wakasema sasa tunataka tupate mapato na matumizi, hesabu ya mapato na matumizi kutoka kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ni shauri ni kitu kizuri ambacho amekifanya, ni kwenda kuifanyia kazi ushauri ambao amefanya bodi ya ukurugenzi ya Simba ni nzuri sana. Umenielewa? Ni kitu kizuri sana ambacho naamini kinaenda kutengeneza atmosphere ya Simba inaanza kutulia sasa, kwa sababu sintofahamu ambayo hii ingeendelea. Yaani mimi niwapongeze sana bodi ya ushauri ya Simba, imeliwahi tukio kabla halijawa la moto. Yaani kabla halijawa la moto wameliwahi haraka sana, kwa sababu lishaanza kuwagawa hata mashabiki wa Simba. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa upande wa Mo, kuna upande wa mashabiki walikuwa upande wa Simba. Na ukiangalia kuna watu ambao walikuwa wanamlaumu Mangungu. Yaani unaona kama anamuonea, ni kwa sababu tu ni Mangungu ni mwenyekiti basi waseme hayo. Lakini ukiangalia kuna wakati hata Simba inafanya vizuri hawampongezagi Mangungu, wanamwambia Mo hongera sana. Ila Simba ikiboronga tu wanamtafuta Mangungu uko wapi? Wewe ndio umesababisha sijui nini ujiuzuru. Mbona hawamsemi mwekezaji? Umeelewa? Kwa hiyo hiki alichokifanya bodi ya wakurugenzi ya Simba, bodi ya ushauri ya Simba, wakikutanisha bodi ya wakurugenzi ya Simba na bodi ya klabu, kwa maana ya mwakilishi wa klabu, kwa maana mwenyekiti ambaye alikuwa anazungumza kwa niaba ya klabu, yale ambayo yako ndani, wamefanya kitu cha msingi sana. Yaani unaona kuna kitu kinaweza kutokea kigumu na kibaya, alafu umekaa kimya. Kwa hiyo chini ya Jaji Thomas Mihayo, mimi binafsi kuwakutanisha pande zote mbili hata kabla taarifa rasmi hawajaitoa, mimi ni kitu ambacho niwapongeze. Ninaamini Simba sasa inaenda kwenye hatua kubwa sana. Mpaka sasa watu walikuwa wanamlalamikia skauti wa Simba anaitwa Mels, kwamba alikuwa atoshi, sabda sio kimetokea nini. Lakini kwa upande wangu mimi unaweza ukamlaumu skauti Kwa maana hapa nazungumzia kwenye kamati ya usajili ambayo imevunjwa kwa taarifa za ndani ambazo zinazungumzwa. Wengi walikuwa wanamlaumu scout wa Simba kwamba hajatosha kutuletea quality ya wachezaji wanaostahili. Unajua unapoenda kusajili wachezaji kwenye nafasi moja, labda back, sawa, kwenye nafasi moja unaweza ukasample hata wachezaji watatu kutoka klabu hiyo A, B, C. Kuna chaguo la kwanza, la pili mpaka la tatu, sawa. Inawezekana viongozi wa Simba walikuwa wanaenda kuchukua chaguo la tatu baada ya kuchukua chaguo la kwanza. Kwa hiyo unaweza kumlaumu scouting. Kwa hiyo bodi ya ushauri wa Simba wakati wanavunja hii kamati, sio lazima pia waangalie, huenda mkavunja kamati ya usajili wa Simba, kumbe mfuko wa Simba wenyewe haujitoshelezi kwenye kukamilisha ile chaguo la kwanza, chaguo la pili, mpaka mnakutana na chaguo la tatu. Kwa hiyo wamefanya vizuri kufanya hivyo, kurekebisha atmosphere ambayo iko ndani, kukutanisha hizo pande zote mbili, kushauri mapato na matumizi, lakini kuvunja ili bila kujitathmini wapi walipokosea pia inaweza kaleta changamoto kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hizo ndo za ndani bwana ambazo ndani ya klabu ya Simba zinaendelea, bado hajatoka kuzungumza. Huenda wakaja kuni outshine mimi au inshine kwamba bwana kilichosema ndio hicho hicho ambacho jamaa kakizungumza, lakini nilichokisema hizo ni za ndani ambazo zimetoka ndani ya kikao. Zingine ambazo sijazungumza atakuja kutoka wenyewe, pengine kuna zingine, lakini hizo zichukue kama zilivyo.
Sasa umesema kwamba hapo kwa Simba jinsi walivyokifanya hivi kikao chao, yani wamefanya vizuri kuwahi. Ukiangalia umesema kwamba kamati ya usajili imevunjwa. Msimu huu Simba Sport Club ulioisha kidogo hawakuwa vizuri, hawakutwaa taji lolote msimu huu, kwamba msimu ujao baada ya kamati hiyo kuvunjwa tuone makubwa zaidi yakifanyika kutokana na kamati mpya ambayo itaundwa ya usajili.
Kwanza kwa watu ambao wanasema Simba haijafanya vizuri msimu huu, inatakiwa pia waanze kupiga mahesabu vizuri.
Kwa nini?
Kitu ambacho wana Simba wengi wanaona kama Simba haijafanya vizuri ni kufungwa na Yanga, sawa, na kutokuchukua ubingwa na kutokuchukua ubingwa wa ligi na ubingwa wa kimataifa, sawa, kwa maana CAF Confederation Cup. Lakini mimi ukiniambia nizungumzie Simba, mimi nitasema Simba msimu huu imefanya vizuri kwa sababu vision ya Simba ilikuwa ni kuitengeneza timu. Umenielewa? Vision ya Simba hatukutarajia kwamba, mimi mwenyewe sikutarajia kwa idadi ya wachezaji 10 na sawa ambao waliwasajili Simba kwamba wote wangeclick, isingekuwa rahisi. Si umeelewa? Simba kufika finali CAF Confederation Cup ni mafanikio makubwa ambayo hawakuwahi kuyafikia. Why Simba useme imefeli? Umeelewa? Timu yoyote ambapo inakuwa inasajili au inajiandaa na mashindano yoyote, target kubwa ni ubingwa. Sawa? Lakini kuna wakati mwingine inawezekana usifikie ubingwa lakini bado ukayaona mafanikio kwa sababu ya criteria tofauti tofauti. Mfano, ulikuwa na timu labda umepandisha labda timu za vijana. Wale vijana mpaka wa improve wamekupa labda nafasi ya pili, maana yake ni kwamba wameimprove. Labda wewe utarajia kwamba kwa sababu unawajenga anaweza kachukua miaka mitatu mpaka anafikia kwa top, sio? Lakini wamekupa nafasi ya pili, wameleta ushindani mkubwa, lazima utajipongeza kwamba tuko katika right track. Sawa. Cha pili ni kwamba ulikuwa labda umesajili kikosi cha watu wengi wapya, muunganiko wake si nini, utarajii kupata muunganiko kiurahisi sana. Chemistry ile lazima utaitegemea ianze kuclick baada ya muda fulani. Kwa hiyo ita take time. Sawa, hata kwenye akili za Simba, hata kocha alikuwa anasema tunaitengeneza team. It means kwamba hata kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kama wangeishia hata kwenye makundi, kulikuwa na hoja Simba anaitengeneza timu, kocha mpya, wachezaji wengi wapya. Unasemaje unaenda kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup wakati una kikosi kipya? Umetoka umeenda robo finali, nusu finali mpaka finali. Na umetoka finali, sio kwamba umefungwa. Sawa, umefungwa sawa ugenini, lakini nyumbani umetoka sare. Tena umepambana vizuri. Utasemaje umefeli? Okay, sawa, umefika finali kwa sababu msimu uliopita Simba walikuwa nafasi ya tatu. Kumbuka walimecheza Confederation Cup kwa sababu Azam walikuwa nafasi ya pili, Simba ilikuwa nafasi ya tatu. Hiyo nafasi sasa hivi ni nafasi ya pili tena wanaenda kugombania. Yanga msimu uliopita Yanga walitangaza ubingwa mapema sana kuliko sasa hivi. Yanga kutangaza ubingwa ni mechi ya mwisho kabisa. Kwa nini useme umefeli wakati unaenda kugombania Simba ile mechi? Nao Simba ilikuwa na option ya kuchukua ubingwa. Si umeelewa? Uwezi ukasema usajili umefeli wa Simba. Hakuwezi kusema hakuna mapungufu ndani ya Simba. Tatizo Simba wanachokifanya Simba wenyewe, Ni wakati mwingine ni kwamba umetumia nguvu zako kupambana na maisha, we umeenda kila nchi, kila biashara umefanya, alafu baadaye unajiona mzembe. Wakati mwingine ni kudra za Mungu tu. Wakati mwingine ni mtaji ulikuwa huna wa kutosha, kwa sababu itabidi utathmini kutokana na mazingira ambayo umeyafanyia kazi. Kwa Simba wangekaa kujitathmini kutokana na mazingira aliyofanyia kazi, huenda Simba msimu ujao wangekuwa wa moto sana, kwa sababu hata msimu huu Simba wamefanya vizuri kwenye ligi, sawa, kimataifa wamefanya vizuri. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunaona kuna mapungufu ndio kwa upande wa Simba, lakini niambie, ni timu gani ambayo inaongoza, mchezaji gani wa timu gani ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli? Ni upande wa Simba au sawa. Anayefuata Mzize ambao ni mabingwa, ana magoli 14. Au ana 16. Anakuja Mukwala ana goli 13. Anakuja Ateba na magoli 13, si ndio? Anakuja, unakuta Simba wana mlundo wa wachezaji wengi ambao wana magoli mengi, si ndio? Kwa nini? Wameimprove kutoka kwenye mchezo uliopita. Angalia msimu uliopita, nani ambaye alikuwa na magoli mengi upande wa Simba? Wakati Simba anamuondoa Saido Ntibazonkiza, ndiye alikuwa na magoli 11. Magoli 11 ndio top scorer wao wa msimu uliopita. Leo tunavyozungumza wana magoli 16, top scorer wao ana magoli 16. Wanafuata wengine wameumana watatu, wana magoli mangapi? Wana magoli 14, mwingine 10, 13, 13. Sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba Simba ameimprove. Of course tunahitaji Simba kuwepo na mshambuliaji hatari zaidi. Wanasema kuna aina ya washambuliaji ambao wanasema ni kira. Sawa. Tunahitaji makira ndani ya Simba. Wale hawajafikia uwezo, lakini bado wameimprove kutoka kwenye eneo la ushambuliaji kutoka katika msimu uliopita. Kwa hiyo improvement ya Simba imekuwa kubwa. Sio kama unanielewa. Haya, umetoka hapo umeenda kucheza fainali wakati hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama Simba inaenda kucheza fainali. Kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinapewa upatu kwamba zitaenda kucheza fainali. Mfano Zamalek. Tutategemea Zamalek wangeweza kucheza, kina nani wengi tutegemea wangeenda kucheza. Si ndio? Al Masry wale kutokana na rank ya nchi yao, si ndio? Unaweza ukaona kama ni timu ambazo zilikuwa na deserve kwenda kule. Lakini amepenya Simba. Anakutana na kutoka Morocco, si ndio? Anaenda fainali. Yote hayo watu wanayasahau. Kitu ambacho pekee watu wa Simba wanachokikumbuka ni kufungwa na Yanga. Lakini wanasahau kitu kimoja. Mashabiki wa Simba hata viongozi wanasahau kitu kimoja. Wao ndo mazingira ya kufungwa na Yanga wameyatengeneza. Si unanielewa? Mazingira ya kufungwa na Yanga, kwanza ilivyotangazwa kwamba anaenda kucheza, wao walifikiria sana kuinufaisha Yanga kwenye mapato kuliko kuiandaa timu kwenda kwenye ule mchezo. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio ya Simba lazima tuyaguse kuhusiana na namna ambavyo Simba amefikia hapo. Yaani Simba kwanza wao kujilaumu, kwanza kuonekana kama hawakufanya vizuri msimu uliopita, sijui nini sijui na nini, wao wenyewe tu wameshindwa kukaa kujitathmini vizuri. Lakini mimi kwa Simba, yes, kuna sehemu, kuna maeneo ambayo kunatakiwa kufanyiwa marekebisho. Sehemu ya ushambuliaji ongeza washambuliaji bora, sehemu ya kiungo wa chini, sehemu ya pengine goalkeeping, kina Kapombe anatakiwa ongezee watu wa kazi zaidi, Shabalala, vitu kama hivyo. Kuna maeneo ya kuongeza watu, lakini sio kwamba Simba amefeli kiasi ambacho anazungumza. Shida ni kwamba kufungwa na Yanga ndo kumefanya Simba wachanganyikiwe zaidi, lakini sio kwamba Simba amefanya vibaya. Si unanielewa? Sio kwamba Simba hawakustahili pongezi. Simba wanastahili pongezi kabisa. Na tena ningeomba hata serikali itakiwe kuwaita Simba ambao wao walifika hatua fainali. Unajua Yanga walifika fainali wakaitwa Ikulu, eh? Na nadhani Ikulu na bungeni pia wakaenda. Simba nao wamefika fainali, itakiwa waitwe bungeni na Ikulu pia waende pia. Hiki walichokifanya Simba yani wamekaa miaka 27 Simba hawakuwahi kufika. Na kimefika kipindi ambacho watu wanalalamika kwamba Simba imekuwa mbovu. Simba mbovu umefika fainali. Simba kinachowauma ni kwa sababu wamefungwa na Yanga. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba Simba wamejifunga wenyewe viongozi, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wamekizingatia sana ni kuzingatia kwamba Yanga wasipate mapato mengi kwenye ile mechi, kwa sababu kuna mvutano mkubwa, na Yanga wenyewe waliwabania Simba wakati wenyewe walikuwa wenyeji wa mchezo. Si unaelewa?
Waliwabania kwamba wasipate, yani kama kuna wivu wa mtu asipate mapato, nisimsaidie kufanya promotion. Lakini pia hata timu yenyewe psychological haikuandaliwa kama inaenda kucheza mpira. Hiyo mechi kama ipo, kwa hata wenyewe waliwafanya wawe dormant wachezaji. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi nadhani hata mashabiki, viongozi wangekuwa wa kwanza kutoka kwamba jamani, hatujafanya vibaya. Mimi nasimama kwa niaba ya yale ambayo pengine watu hawajasema. Simba hawakutakiwa kujilaumu kama wamekosea. Pengine yani timu hii ndio Simba mbovu sana kushinda simu zote. Misimu yote. Simba hii naweza kusema ndio Simba bora kuzidi misimu mingine yote ambayo Simba ishawahi kufika. Kwa sababu Simba ipi ambayo ishawahi kufika fainali? Hakuna ishawahi kufika fainali. Miaka 27 toka 1993 mpaka leo imefika fainali. Utashindwaje kusema hivi? Huwezi kushindwa kusema hivi. Simba hii pointi ambazo amezipata, magoli ambayo amefunga, kuwa kumtoa mfungaji bora. Hebu niangalie mpaka kutoka 2020 21 ndo mara ya mwisho Simba kuchukua mfungaji bora akifunga, akichukua Boko. Alikuwa yes, Boko alikuwa na magoli 16. Kwa upande wa Simba ndo mfungaji bora wa mwisho kutoka ndani ya Simba. Si mnaelewa? Baadaye 2021 22 akachukua alikuwa ni Boko. Umeelewa? Maana baada ya Boko ndo akatokea George Mpole. George Mpole akaja Kagere. Mayele akaja Aziz Ki. Umeelewa? Kwa mtu wa mwisho ndani ya Simba ilikuwa 2020 2021 ndo mfungaji bora lakini sasa hivi ametoa mpaka mfungaji bora ambaye watu wanamfikiria kuwa anaweza kawa pia MVP. Ingawaje mimi kwangu nasema hawezi kuwa MVP.
Kwa nini?
Kwa vigezo. Hii tutazungumza wakati mwingine. Kwa hiyo vitu ambavyo vimezungumza ndani ya Simba, mchakato wa Simba, kongole sana kwa bodi ya ushauri chini ya jaji mstaafu Thomas Mihayo. Ni kitu ambacho kinaenda kuleta impact. Nadhani kuna taasisi zingine zianze kujifunza hata upande wa Yanga. Sidhani kama Yanga wana bodi ya ushauri ambayo inaweza kawa Yanga inapitia katika magumu, ile bodi ikaona mazingira haya ya kufanya hatua 1 2 3 kusuluhisha mambo. Mimi nadhani Yanga pia na kitu cha kujifunza kwa Simba kwenye bodi ya ushauri ambayo imefanyika chini ya Thomas Mihayo. Mimi za ndani ambazo zimezipata na ambazo nilikuwa nazijua, zingine nilishindwa hata kuzisema. Sawa, na siwezi kuzisema. Lakini walichokifanya, atmosphere size ya Simba imetulia, lazima itulie hata kwa mashabiki, kwa sababu hata kauli atakayokuja kuitoa naamini mashabiki wataenda kukubaliana nayo kwamba Simba ambayo inafuata ni Simba ambayo itakuwa ni kubwa, yenye ubora na maboresho mengine zaidi. Yes.